Right, allies of President William Ruto have accused former Deputy President Rigathi Gachagua of being behind planned demonstrations aimed at causing chaos in Nairobi on Wednesday next week to commemorate the events of June the 25th last year. Speaking in Busia and Kakamega, the political leaders said that they would never allow a few leaders to manipulate the youth with the intention of spreading tribalism and disturbing the peace of the nation.
Na mimi nataka kuwasihi vijana wetu ambao wameingia siasa juzi juzi, wapunguze lugha chafu, wapunguze matusi, wawe na heshima kwa wao wenyewe na kwa wengine. Hatutaki mambo ya kutukanana. Ndiyo mimi nakemea kabisa wale vijana wanaleta siasa ya ukabila. Huyo kijana alikuwa deputy president, akasimama akasema, wewe Weta, yale mlipata imetosha, shares zenu hata hazitoshani na yale mmepata. Nikasema huyu kijana ameharibika kichwa au nini?
Tunajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, haijalishi mtu ni nani ama nani, kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini.
Wale tuambie wale wapinzani ambaye wanapinga kina Wangwe ati Kenya isiungane. Nyinyi mnataka Kenya iungane ama itengane? Wale wapinzani ambaye wanataka fujo Kenya, tuambie shetani afanye nini? Watu na Bagolo ni watu ya amani, tunataka amani, tujenge pamoja. Hii empowerment inasaidia wakina mama.